Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, time ya umbea, umbea ni afya. Niko hapa Madamu Mswahili because of nyinyi, niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa kwa sababu yenu vipenzi vyangu. Sogeeni eneo la tukio, tuongee, tuelewane. Ruhi zangu. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment, usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote basi wewe iwe wa kwanza kukufikia kipenzi changu. Wewe sogea tu, afu ukishasogea hapa gusa alama ya kengele. Basi ukigusa mambo bulbul, Madamu Mswahili nikiposti wewe imekuwa wa kwanza kukufikia, afu pambe tu mambo yanaenda. Msogee vipenzi vyangu, sogeeni vipenzi vyangu. Basi bwana, leo nimemleta kwenu dada Niffer. Ah, nyemtako we, muhaya we. Ah, so shida zako, kwa raha zako, pambe tu. Sema shoga yangu, nywele za twende kilioni zinakupendezaga. Yaani ukishaekaga nywele zako mwenyewe twende kilioni, ah, pambe una damu chef, mashallah vipi. Afu wewe unaga mambo mengi, wewe kama mimi unaga makope, sio madubwana gani, madubwana gani aka. Tukiamua wenyewe twende kilioni, twende kilioni. Hatunaga mambo ya makucha hayo nakwambia kama jini makata, hatunaga sijui makope au marefu nakwambia anapepea kama miamvuli ya tigo. Aka. So shida zetu dada. Basi bwana, nimemleta kwenu bwana bibi Niffer. Kama mnavyojua, Niffer sasa hivi yuko kwenye matatizo jamani, eh? Yuko zake huko kwenye matatizo. Yuko zake wapi? Yuko wanahitaji ni rumande, ni wanaita maabusu, kama mtu hajafungwa si ni maabusu inaitwa ehe. Yuko zake huko kwenye matatizo yake ya maabusu baada ya kuingilia mambo ya siasa kwa masuala yake ya uchochezi, kuchochea watu. Sijui ndo alisemaga waandamane, sijui ndo nini. Ndo maana mimi na mdomo wangu wote na kuongea kwangu kote habari ya kuchokonoa mambo ya siasa, na stili sipo Tanzania, niko nchi za watu, lakini sitakagi kufikia huko. Ai, sitaki hata kidogo, yani sitaki hata kwa kurumagia, mimi sitaki hata. Sijui mnanielewa. Aka we, nataka mimi nataka mimi nisionekane nitekwe na watu wasiojulikana, sisi thubutu. Basi bwana, huyu dada bwana alipata kwa matatizo kipindi kile kabla ya maandamano yale hayajatokea, aliongelea serikali ikamtuhumu kwamba amehamasisha uchochezi wa watu kuandamana, na kitu ambacho sio kizuri kijamii, kwa sababu uchochezi wa maandamano umesababisha maafa makubwa, umesababisha watu kufa na vitu gani. Na maana kama wewe ni mmoja ambaye umehusika na kutaka watu waandamane, basi na umechangia moja kwa moja kumwaga damu za watu, umechangia kwenye vifo vya watu na kadhalika. Kwa hiyo akatuhumiwa, sasa hivi yuko kule. Aya, mimi sitaki kuongelea kesi yake kwa sababu ni vitu vyake mwenyewe personal. Namuongelea mwanaume wake OG. Bana, kipindi kile Niffer alivyokamatwa OG alionekana akihangaika sana. Kuna video moja nimejaribu kuitafuta sikuiona, maskini. Alikuwa anahangaika kaka wa watu, mnamuona kabisa anachachawa. Mwanamke wake anakuambia kaka alivyoenda mahabusu, nakwambia kaka wa watu yuko pamoja naye. Kaka wa watu nakwambia anahangaika kwenda mara mbili mbili, siku za kesi anaenda mara mbili mbili kama hivyo kumuona mwanamke wake. Nye nye. Nye nye. Haya, utapata wapi mwanaume mwenye moyo kama huu? Wanaume wenyewe siku zote, wanaume wenyewe sasa hivi wamegwaduka, hawaelewi, hawajavuta bangi kama wanavuta. Yaani washavurugwa, hawaelewi, dawa za kukoga wamepaka, za kupaka wamekoga, yaani vuru vululu. Mwanaume anakupenda ukiwa naye hivi. Haya, ukishapata matatizo hana habari, haonekani, si wa mia wa dala. Lakini bwana huyu kaka OG bwana, mpaka watu walikuwa wanamsifu. OG bwana kaupiga mwingi. OG bwana anampenda mwanamke wake. OG bwana anamhangaikia mwanamke wake. OG hana raha. Mwanamke wake kaenda ndani huku still bado anasimamia miradi ya mke wake. We kuweza. Abdalla kichwa wazi kuweza. Ah, huyu kaka bwana anajitahidi. Anajitahidi tena anajitahidi pakubwa. Kwa hiyo watu wakawa wanasema Niffer, wewe mwanaume wako anakupenda, anakujali na anajitahidi sana. Tena mwanaume mzuri ni yule ambaye anaonyesha ushirikiano wakati wa matatizo, sio yule ambaye anakutaka wewe wakati wa raha. Yaani wewe ukiwa na raha ndo anakutaka, ukiwa una shida wewe kale na ndugu zako, kila mchumia janga ula na wakwao. Yule kila mchumia janga ula na wakwao, yule sio mwanaume.
Mwanaume mzuri ni huyo ambaye anakuwa na wewe hata kwenye matatizo bega kwa bega. Kwa hiyo ndo OG. OG bwana anajitahidi. OG bwana anampenda Niffer bwana we. Kwanza unaambia kipindi kile anamuoa Niffer ndo alimwambia unioe. Yaani unaambiwa Niffer akiongea kauli moja kwa mwanaume wake, nimesema stop, OG ana stop. Nimesema yes, OG anafanya yes. Hii mnanielewa. Kwa hiyo dada anampenda, huyu kaka anampenda sana mwanamke wake. Yaani vile mwanamke kapata matatizo kaenda ndani, lakini unamuona still kwamba huyu ana furaha, kayapokea mapokeo ya matatizo ya mkewe kwa huzuni. Sijui unanielewa. Kayapokea kwa huzuni mkubwa. Mnamuona kabisa ana furaha, yani mnamuona kabisa OG ana furaha kabisa, yani hana. Kwa hiyo bwana watu bwana wakachamba kumwambia Niffer ana tabia ya kumdharau mwanaume wake, Niffer ana tabia mbaya, Niffer anamchukulia mwanaume wake sijui kama kitu gani, kwa sababu yeye anajiona ana hela, mwanaume wake ana kipato lakini sio kikubwa cha kumzidi yeye. Kwa hiyo ndo maana anamdharau mwanaume wake. Mara akicharukwa kumwambia tuachane, nishakuacha sina habari na wewe, kacharukwa. Yaani vuru valala, mbele nyuma, nyuma mbele. Na mwanaume naye ni maskini ndo anapenda, haelewi afanyeje. Basi unaambiwa akisema hivi kasema, akitaka akisema yes yes no no, mwanaume apindui achomoe. Basi watu unaambiwa kana mchamba Niffer, ukitoka ndo uone kwamba mwanaume anakupenda na umuheshimu. Sijui unaelewa, dharau zako, mdomo wako na bibi unasikia na matusi hatari. Tena na mitusi kweli kweli. Sasa mitusi hiyo huwatukana watu wengine, lakini sio kwa mume wako. Mtu ambaye alokupigia goti ambaye ni mume wako, hata kama ana maskini, yuko hivi, yuko vile, kiwete, mlemavu, aoni, kipofu, yani hivyo, awe vyovyote, lakini ni mwanaume wako kwa sababu ulikubali akiwa na mapungufu yake. Kwa maana huyu Niffer alimkubali OG na anajua kabisa hana kipato cha hivyo. Kwa hiyo mpaka umemkubali mtu ana kipato cha hivyo, ushamtumia. Ushamtumia kaka watu, katumika, alafu unaanza kumdharau, inakuwa haileti nini? Haileti maana. Mshaelewa kuwatumia wakaka watu. Maana wanaotumika sio wanaume tu. Maana wake sio wanawake tu. Maana tushazoeaga wanawake kukimbilia, umenitumia, unanichezea, unafanya hivi, unafanya vile. Na sisi wenyewe pia tunawatumia wavulana wa watu, wakaka wa watu. Tunawatumia, afu mwisho wa siku tunajitia vichwa panzi, tunataka kuwaacha. Sasa hii tabia jamani, wanawake wenzangu, muikome, muiache. Kutumia wavulana wa watu for nothing, afu baadaye mnakuja kujifanya nyinyi ndo vihedenswede, mnajifanya nyinyi tena kina Mwajuma Juso, vichwa panzi hamuelewi, mabichwa makubwa, ubongo wa mende, muache. Wanawake nao tumezidi dharau. Siku zote tunawasemaga wanaume, lakini leo acha tu kidogo nao niwatetee. Kuna wanawake wengine humu mnadharau sana, mna midomo, mna matusi. Sasa haya, mfano huyu Niffer, mwanaume wake wakati wa shida kama hivi ndo anapambana vipi? Anahangaika vipi? Yaani anapambana, anapambana, anahangaika kweli kweli, yani sio shida zake. Anaonyesha sasa ule uwepo wa mwanamume. Anatoka huko anaenda kwenye miradi kama mlivyoona mama yake Niffer alivyokuwa analia analalamika, kwamba mtoto unaomtegemea kwenye familia ni Niffer. Hamna mtoto yoyote anaotegemea zaidi yake yeye. Yeye tu asomeshe wadogo zake na afanye kila kitu, na mama yake mpaka kamwaga machozi, lakini hajaeleweka. Sheria inasimama kwenye mkondo wake. Ikisema kila mzazi au kila mtu alete huruma zake mbele ya Mheshimiwa Rais, aseme kwamba mimi mwanangu yuko huko na muda fulani rais, basi rais ataachia watu wote, ikibidi gereza zima, maana tuna ndugu zetu kibao. Tukisema wote tumwage machozi yetu, ni kweli ana deserve kulia kwa sababu yule ni mwanae, kwa sababu yule ni mwanae. Lakini pia na serikali yetu inaangalia, haiwezi sasa ushachukua hatua, ishamchukulia hatua hii leo iseme iachie kwa huruma, kwa machozi ya fulani, inakuwa ngumu kidogo. Kwa sasa wanawake jamani, na sisi tuachege dharau. Alafu Niffer ndugu yangu, ukitoka una la kujifunza. Kila kitu sio cha kukiongelea. Kuna vitu vingine majibu yake ni kukaa kimya. Yaani unaweza ukakaa kimya tu. Ndio maana watu wanakuitaga kielele. Kipindi kile cha gorofa la Kariakoo limetokea limebomoka tu leo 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 leo, ushachangisha michango ya watu, ushachukua hela za watu upeleke Kariakoo. Kwa yani serikali kuna sometimes inakuona wewe ni kihelehele. Ushaelewa eh? Kihelehele. Kuna mambo mengine ya kitaifa ya kiserikali, nyamaza. Mnamuiga Mange Kimambi mwenzenu yuko nje, yuko Ulaya yule, kama mimi nilivyokuwa China. Anachamba, anaongelea serikali, anakashfu, anafanya hivi.
Yuko kule yule, afu tayari ana uraia. Bora ingie sisi tuko nchi za watu na hatuna uraia wa huku, tunatumia tu vibali. Aya, yule mwenzenu ana uraia. Chamba mtakavyochamba, mkitaka kwenda Marekani kumchukua, hawataki na mtu wao, wanakuambia huyu ni mtu wetu, tupeni sababu za kumchukua, imekuwaje? Na wala wenu waje huku mumnyonge au mfanye kitu, ndo mtamjua Trump nani. Haya, wewe Niffer mwenzangu na mimi umekaa hapo Mwananyamala kwenye duka lako, au sijui ndo Bunju, sijui wapi kwenye moli yako, unajitia nayo unachamba, unaingia mambo ya serikali. Dakika mbili ukifanya hivi defender pwilu pwilu liko nje. Jamani, kuna vitu vingine kaeni kimya. Kuna mambo mengine sio kujitia umuhimu. Kuna sehemu zingine hutakiwi kujipa umuhimu. Yaani kuna sehemu kabisa unaona kabisa hapa nisijitie kelele na sitakiwi kujipa umuhimu pasipo na umuhimu. Unatakiwa upige kimya, maisha yaendelee. Lakini wewe sio kila sehemu ujifanyie mjuaji, kila sehemu ujifanyie kujipa umuhimu, kila sehemu ujifanyie nao unahitajika. Kuna sehemu zingine hauhitajiki. Muachege vitu viende vyenyewe, muache vielele, mkome vielele. Vielele va nini? Vielele va nini? Tulia, uza duka lako, pambana na biashara zako wewe, za kufanya mambo yako. Haya vielele. Mashobo dundo nini? Ya kazi gani? Haya, ona saizi unashuka kwenye kalandinga, unaenda mahakamani, unarudi tena. Pole udugu wangu, ukitoka ujifunze, ujifunze kutulia.